Wakazi wa Nairobi watajua kwa wakati ubora wa hewa wanaopumua wakitazama mabango ya dijitali yaliyowekezwa katika baadhi za barabara jijini Nairobi.
You can probably see as the days progress, I was trying to get beyond.
Kwa mujibu wa Sean Khan, meneja wa miradi shirika la UNEP Kenya, kampeni za matangazo kupitia mabango hayo yanaweza kusafisha hali ya hewa kwa kutoa maelezo ni kiasi gani ya hewa imechafuliwa jijini Nairobi, na itakuwa ikirusha vipimo vya uchafuzi wa hewa na kuongeza maelezo kuhusu hali ya hewa kwa wakazi wa jiji.
We know in the afternoon have a solar panel, it's connected somewhere, and it has an international SIM card and it connects to the cloud, and you get your measure. You get it through. This idea with the billboard is an interesting one that we came up with.
Wazo la kutumia mabango lilikuwa zuri na tulikuwa tunajaribu kuchukua njia za kidijitali kuwafikia watu ambao wanachukulia bila kujali hali ya hewa tangu walipokuwa wadogo, na sasa wanaelewa athari za machafuzi ya hali ya hewa. Nchini Kenya, 5% ya idadi ya watu wanamiliki magari na 60% hutumia usafiri wa umma au kutembea. Lakini maendeleo yetu yametanguliza magari ya kibinafsi. Kwa hiyo wazo hili ni kuona ikiwa tunaweza kuwafikia raia ambao hawajui uchafuzi wa hewa.
Wakazi wengi wa jiji hawawezi kupata data kamili ya hali ya hewa na kwa hivyo mara nyingi hawajui viwango hatari vya hewa wanavyopumua. Kifaa hichi ambacho kinaweza tumika nyumbani kinaelezea kwa undani kupitia umbo tofauti na pia kubadili rangi kuonyesha iwapo mazingira yameharibiwa.
So you see, just from the smoke, you see it's typically, it goes, now it's gone to hazardous because the value is well over 10. I think it will do the job.
Nadhani mradi utafanya kazi. Kile tunachoona na kile ambacho tumekuwa tukijaribu kufanya ni kuambia watu, huwezi kunusa, lakini hewa ni mbaya sana. Nadhani itafanya kazi hiyo hasa katika eneo la Nairobi ambapo watu wanakubaliwa kuchoma takataka katika sehemu za wazi licha ya kuwa ni makosa, na mara nyingi hakuna harufu hata katika maeneo ambayo ni safi. Lakini wakati mwingine kifaa hubadilisha rangi kuonyesha hali ya hewa ni mbaya.
Ni mradi uliopokelewa vyema na Wakenya. Hata hivyo, wanahisi kuwa baadhi ya jamii zilizo katika mazingira magumu zaidi zimeathiriwa kwa kiasi kikubwa na hali duni ya hewa, na njia ya teknolojia kutoa matangazo ya hali ya hewa hasa kwa vizazi vya sasa vitasaidia katika kupaza sauti juu ya hewa safi.
Tukiwa kwa hii barabara na sio barabara kubwa, so mtu akiona hiyo kitu na hajazoea itamuattract aruse macho yake pale, na maybe atakanyaga brake ako kwa mafuta, upate amegonga either pikipiki iko mbele yake ama mtu alikuwa na cross ama gari iko mbele yake. So kwa maoni yangu kabisa kabisa, wacha tuweke kwa simu juu ni digital, tutaiona kwa simu.
Mradi huu wa kutoa hamasisho jijini Nairobi kwa njia ya dijitali ulifanywa kwa ushirikiano kati ya shirika la UNEP, sekta binafsi, wasomi, mashirika yasiyo ya serikali na mashirika ya serikali za kaunti, na zinalenga kutumia majukwaa ya dijitali na miundo mbinu ya mtandao kufuatilia ubora wa hewa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.